Gitare DP Primary School iko Ogembo.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hapo ulisomea mpaka class 8.
Yeah.
Ukafanya which year?
2017, I scored 263 marks. Then I joined St. Anne's Nyangoge Girls High School from Form 1 to Form 4.
Yeah. Okay.
I sat for my KCSE 2021. Then I scored a C plain of 41 points. Applied KMTC, but hakukuwa na mtu mwenye anaweza ni support, so nikaamua tena nirudi shule.
Yeah. Kabla urudi shule, hali ilikuwaje ukiwa secondary school? Sababu ushasema kwamba ulifanya form 1 to form 4. In which school?
St. Anne's Nyangoge Girls.
Yes. Nani alikuwa anakulipia hii fee ya secondary school?
No, kuna well wisher alikuwa anaitwa Matthew. After my mom passed, my mom alikuwa anamfanyia kazi, but after she passed akanichukua, akanisupport vile nilifanya mpaka tena vile nilirudi shule for the second attempt akanisupport.
Yes. Umesema high school mtu alikuwa amekusponsor from form 1 to form 4.
Yeah. Yeah.
Ukamaliza, alafu ikakuwaje?
Yeah. Mara ya kwanza nikafanya, nikapata C plain ya 41 points. Nika apply KMTC, but sasa kuna vile kulikuwa na pesa ya shida kidogo, yani alifesiwa na financial burden. So I decided to kuenda for the second attempt. Alafu nikafanya, nikapata B plain ya 61 points. But still I was facing the financial burden. So, na kuna watoto anasaidia. So I decided badala ya kushida mingi, so nikaamua nirudi nyumbani.
Ukarudi nyumbani.
Yeah.
Which year was that?
For the second attempt I did KCSE 2022 December.
Na ulishafanya KCSE mara ya kwanza, si ndio?
Yeah.
Alafu mara ya pili, kuna mtu alikuwa advice maybe urudi ufanye?
Mi tu ndio niliamua acha tu nirudi, like hiyo grade hata hivyo ikunifurahisha, nikasema acha tu nirudi nifanye vizuri, I score a better grade, ni join campus.
So ulirudi the same secondary school ama ulitafuta nyingine?
Yeah, the same, the same.
Ilikuwa boarding ama day school?
Boarding.
Ilikuwa boarding.
Yeah.
So wakati wa kurudi yeye ndo pia alikusupport?
Yeah.
Okay.
But sasa after nimemaliza akafesiwa na financial burden, like hata sikuwa nimebaiwa simu. So nikaona badala ya hiyo shida mingi, nikaona acha tu ni reduce hiyo burden kidogo. So I decided to come back to my home place. But my family members were not even able to cater for anything, even a phone. So I was just there.
Na uko na uncles nyumbani?
Wako, but hawana better jobs zenye zinaweza wapatia pesa wanihudumie mahitaji yangu.
Sasa hapa sahii uko kwa nyanya.
Yeah.
Nyanya upande wa baba ama upande wa mama?
Upande wa mama.
Upande wa mama.
My mom didn't tell me anything about my dad.
So wewe ulizaliwa nyumbani, alafu mama akaenda kafariki, akazikwa kwao nyumbani.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So wewe uko na shosh nyumbani.
Yeah.
Siblings wengine wako wapi?
Kwetu niko peke yangu. Sina wengine ni wa mauncle zangu, they are just cousins. And my grandmother, there's a time aliatakiwa na majambazi. So akakatwa vidole, so wakamfanya disabled. So hawezi fanya kazi ya maana yenye anaweza ni provide anything.
Kwa nini walimkatakata mama? Ya grandma?
Sijui mbona hiyo time I was not there. Nilikuwa hapa kwa well wisher. So wakati nilienda huko I didn't have even any information. So nikaenda huko nikapata ako hivyo.
Sasa ushamaliza, sorry for that. Ushamaliza form 4, ukapata 61 points.
Yeah.
Right?
Yeah.
B plain. Ukaitwa campus Masinde Muliro University.
Yeah, that's where I applied.
State iko aje mpaka sahi?
So ni vile nili apply, like vile huyu well-wisher alifesiwa na financial burden.
Nikarudi at my home place nikidhani like kaa wanaweza jaribu niende hapo shule, but situation ikaendelea kukaa more worse. Hata simu they were not even able to buy for me. So niko tu hivyo.
Uko tu nyumbani.
Juzi tu ndio nilinunua SIM card. Yeah. But simu hawezi hata nibuyia.
Ukiwauliza wanasemaje?
Sasa pesa na wananiambia pesa. Wanaenda kujaribu hata kuchukua ya mkopo, inashindikana pesa, na wanajua wako na watoto wao wanawashughulikia.
Kwa nyumba ya shosh mko wajukuu wangapi?
Wajukuu tuko 12.
12. Nani mkubwa hapo? Wewe ama kuna
Mimi ndio sasa mkubwa. Kuna mwenye alikuwanga mkubwa akakufa. So mimi sasa ndo sasa nimebaki kama mkubwa, au wengine wako hiyo junior.
Ni wadogo sana.
Eh, wako hiyo junior. Hiyo hii CBC.
Okay.
Eh.
Na hao wajukuu ambao unaishi na wao hapo kwa shosho, wazazi wao wako labda?
Sasa hao wajukuu wako na mama, mama zao tu ndo wako. Na mama zao wanafanya tu hii kazi ya kubahatisha, kama kuenda kuosha nguo, kuoshea mtu nguo, kulima. Wakipata chakula wanawaprovidea.
Umewahi jaribu kwa hawa wanasiasa, wanakanisa, wakubwa wa kanisa, kuwaomba msaada kwamba unataka kujoin campus na huna mtu wa kukusaidia labda?
Kuna uncle yangu alikuwa anajaribu kureach Simba Arati, but akaongea na mtu fulani, but sasa huyo mtu akaniambia ati huyo mtu haja respond anything, hajamwambia. Nilimuuliza akaniambia amejaribu kuconnect na watu but wengine wanamfail, wengine wanamwambia wataongea na yeye but hawamwambii.
Ali,
Alafu there is a time nilienda CDF office, but wao wakaniitisha hiyo barua ya Masinde Muliro.
yeah.
Vile niliwapelekea wakaniambia hiyo ime expire, niende nijaribu kama naweza pata ingine. Sasa ikakuwa shida na vile sikuwahi defer. So nikaenda kwa cyber nikajaribu ikakataa.
Wanasemaje ime expire? Calling letter.
Eh, hiyo ya kwanza.
Ilikuwa ya 20. Hii ni calling letter ya which year?
Ya 2023 sasa hii ya September.
Ya 2023.
September intake.
Ulipata kina nani kwenye ofisi wanakuambia kwamba calling letter ime expire?
Wa assistant wa huyo Alpha, Honorable Alpha Miruka.
Honorable Alpha Miruka.
Eh, yeye hakukuwa. So wakaniambia niende kwa cyber nijaribu nione kama ni wa request wanipee another letter fresh. Nikiipata wataweza kunisaidia. Juu sasa hii haiwezi nisaidia for now. So nikaenda kwa cyber nikajaribu hao watu, huyu mtu wa cyber aka email hao watu wa Masinde Muliro, but they were not responding.
2023 ni last year.
Yeah.
Ilifaa report last year mwezi wa 9.
September. Yeah.
Hadi saizi haijafika hata one year, ndio karibu 6 months around.
Yeah.
Na wewe ulienda kwa ofisi ya CDF lini?
Nilienda this February.
Ulienda February.
Ya last year hii imeisha.
Alafu wanakuambia calling letter ime expire.
Eh, sasa ni juu sasa hiyo tarehe zimepita, wakaniambia niende ni request nione kama watanipea another letter ndio wanaweza nisaidia. Nikishawapelekea hiyo letter watanishughulikia, but sasa haiku succeed.
Anko yako alifika kwa governor. Umesema ni governor gani?
Kuna mtu mwenye friend wake anajuana na hao watu wakubwa, so akamwambia mconnect, but sasa akaniambia huyu mtu akamwambia kuna shughuli mingi, so hakuweza kumreach. Aliniambia kuna watu walikuwa wanajaribu kuongea na wao wamconnect, but wengine hawarespond, wengine akiwapigia simu hawachukui.
Wana connect na nani?
Na hao watu wakubwa wakubwa kina Simba Arati, kina Alpha. Yeah, alikuwa anajaribu by the way, he was trying.
Hadi saizi Hujapata any way forward ya wewe kujoin campus.
Yeah, there is a family friend who connected me to hao watu tumekuja na wao.
Unatamani kusoma ili usaidie grandmom, sababu yeye ndiye amekuwa kama mzazi wako tangu kuwe mdogo mpaka sai.
Kabisa.
Mama bahati mbaya alienda akakuacha. Sasa ni wewe ndo macho ya grandmom, sababu wewe ndo mkubwa wa hiyo nyumba. Unatamani kuingia shule.
Kabisa.
Naam. So mimi sina maswali mengine. Nitajaribu tu uwezo wangu nione vile utareport, because umejaribu uwezo wako, ulifanya first attempt, ukafanya ukapata C plain of 41, ukarudi, support haikuja, ukarudi high school, form 4 ukapata 61 points. Umejaribu through your relatives, through hao wengine wanasiasa wakubwa, hadi saa hizo hujapata kusaidiwa. Mimi kwangu ni kuomba tu Mungu kwamba upate yule mtu ambaye atakusaidia uingie campus this year. Nitajaribu nikupeleke mpaka shule tuulize nafasi because your chance is still there, alafu akuweke kwenye nini, register such that ikifika mwezi wa 9 uingie shuleni. Itakuwa sawa?
Yeah.
Uko na swali?
Hapana.
Okay, so mimi ni hiyo tu, nataka uwe sawa, right? Mimi ni kama ndugu yako mkubwa, so tutashikana tu mkono ili ukuwe shule kama wengine. Sitaki tena udefer, right? Ulidefer last year, you are the only child ambaye sasa ni kama wewe ni baba, wewe ndio mama na wewe ndiye mtoto, right? Lazima utaenda shule and Mungu atasaidia. Sawa?
Yeah.
Thank you.